Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutane TV. Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale ulipo, ukiendelea kufuata matangazo yetu ambayo tunapeperusha kutoka studio zetu za mashariki mwa nchi ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, ni tarafani Fizi. Dinamike Malembe wa TKTV ni mimi, na nyuma ya kamera mwite Pepe We Ulonja. Nimekuja katika mjadala mojawapo kuhusiana na hali ya usalama ambayo mpaka sasa inayumba mashariki mwa nchi ya Kongo na zaidi sana katika jimbo la Kivu ya Kusini na Kaskazini. Na vile vile katika majimbo mengine kuna kuwa na mbinu au kuna kuwa na taarifa za kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanakwenda kukamatwa na umoja, tuseme kukamatwa na serikali katika mastaki na madai ya kwamba wanakuwa ni wenye kuwa na mawasiliano na waasi wa M23. Jambo hili limekuwa ni gunzo sana, ni jambo ambalo linakuwa ni la kawaida sana katika serikali ya Kongo, ambapo kila kiongozi ambaye anakwenda kupewa uaminifu na serikali ya Kongo, lakini mwisho wa siku anakwenda kujikuta kwamba alikwenda kupewa rushwa, hivyo kutaka kuingiza au kutaka kufanya mawasiliano ya kutaka kupana eneo kwa magaidi au waasi wa M23. Mpenzi mtazamaji, tangazia swala la gavana wa jimbo la Tanganyika ambaye anaitwa Christian Kitungwa, huyo ambaye mpaka sasa ni wiki hivi tangu amekwenda kupotea, na sio kupotea, tangu kwenda kushikiliwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kitengo kihusikacho na usalama. Ilikwenda kusadikika na kusemekana kwamba Christian Kitungwa alikuweko mjini au nchini Misri huko Egypt, na aliporudi, alipofika tu airport, uwanja wa ndege, basi alikwenda kusimamishwa na kitengo kinachohusika na usalama katika madai ya kwamba anakwenda kustumiwa kuwa katika mawasiliano na waasi wa M23. Mpenzi mtazamaji, swala hili la viongozi wengi kujikita katika masuala haya, japokuwa hayana ukamilifu ndani yake au uhakika, lakini ni huku ambako tulikwenda au tunapenda zaidi sana kwenda kuzungumza ni nini haswa kinachopelekea viongozi wengi sana katika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujikuta kuwa na mawasiliano au kujikuta kuwa na maelewano au kufanya rushwa na waasi wa M23 katika kutaka kukabidhi eneo fulani kwa magaidi hao. Ni swali ambalo raia wengi wanakwenda kujiuliza, je, viongozi hao katika serikali ya sasa iliyopo madarakani ni kwamba hawaridhishwi na kile ambacho wanakwenda kukipata au la? Au tuseme ni hali ambayo mpaka sasa iko katika viongozi wengi wa serikali ya DRC. Huku maswali mengine yakikwenda wengine wakikwenda kuulizwa labda waasi wa M23 wanakuwa ni wenye kupana ahadi au kupana madaraka yatakayokuwa juu ya pale ambapo kiongozi huyo alikuwa anasimamia. Hivyo katika jimbo la Kivu ya Kusini kuna watu wengi kama tulivyokwenda kufanya mchakato na mashirika mengi ya kiraia. Tulikwenda kupewa baadhi ya taarifa zilizo nyingi kwamba viongozi wengi au tuseme watu wengi katika mitaa wanakuwa wanakwenda kupotea, mtu anafanya na mwezi haonekani, lakini baada ya siku kadhaa unasikia yuko sehemu fulani. Hivyo tukirudi katika jimbo la Tanganyika ambako Gavana Christian Kitungwa alikwenda kustakiwa au kwenda kushikiliwa na serikali ya Kongo na kwenda kuaminika kwamba ni mmoja kati ya magavana ambao mpaka sasa wako katika mawasiliano na waasi wa M23, jambo ambalo mpaka sasa halijahakikishwa vizuri, ila ilikwenda kuhadisia moja kati ya magazeti yaliyopo mjini Kinshasa ambayo inaitwa Le Soir RDC. Na mpaka sasa tuseme kwamba huyo ni gavana wa pili kati ya magavana wa Grand Katanga au tuseme Katanga kubwa ambao mpaka sasa wanakuwa wanastakiwa na serikali ya DRC. Na tangu mwaka wa 2015 ni kwamba jimbo la zamani la Katanga lilikwenda kugawanyika katika tuseme sehemu nne au majimbo madogo manne, ikiwemo Tanganyika, ikiwemo jimbo ambalo linaitwa Lomami, jimbo la Lualaba na jimbo la Haut-Katanga. Na hivyo wanasema kwamba moja kati ya vyanzo vyetu vya habari vinasema kwamba kuna uasi ambao ulikwenda kufanyika katika jimbo la Katanga. Ina maana kuna waasi mpaka sasa tunavyozungumza wako katika jimbo la Katanga katika kutaka kuivamia jimbo hilo ili kupata njia ya kutoka Kalemie ili kushuka tarafani Fizi na kukamata mji wa Uvira baada ya waasi kushindwa kukamata au kushindwa kufungua njia maeneo ya Uvira kuingia tarafani Fizi na kufika mpaka mjini Kalemie. Mpenzi mtazamaji, hilo tu ni swala ambalo mpaka sasa watu wengi wanajiuliza kuhusiana na viongozi wengi wa majimbo au tuseme viongozi wengi wa serikali ya DRC ambao Wanajikita katika masuala ya kupenda kuweka mawasiliano na waasi wa M23. Na labda kiongozi mwingine mpaka sasa ambaye anakwenda, kuna duru nyingine ambazo zinaeleza kuhusiana na kiongozi wa zamani wa jimbo la Kivu ya Kusini, Liwali Marcel Cishambo. Ya, Marcel Cishambo pia alikuwa ni mmoja kati ya magavana ambao walikwenda kuongoza jimbo la Kivu ya Kusini hapo zamani. Lakini unajua kinachokwenda kutokea mpaka sasa ni kwamba anakwenda naye pia kuisiwa kwamba atakuwa ni gavana ambaye atakwenda kuongoza mji wa Bukavu chini ya uangalizi wa waasi wa M23. Mpenzi mtazamaji, hivyo ni vitu ambavyo mpaka sasa watu wengi wanakuwa wanajiuliza maswali kuhusiana na viongozi hao ambao wanakuwa wanajikita katika masuala ya kufanya uamuzi wa kuweka mawasiliano na waasi wa M23. Mpaka sasa na hakijajulikana nini chanzo zaidi sana, na mpaka sasa Christian Kitungwa hajulikani mpaka sasa hatima yake ni nini. Haijulikani kama serikali ilichukua maamuzi gani kuhusiana na gavana huyo. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV. Ni hapo tu mjadala wetu wa siku ya leo kuhusiana na hali hii ya jimbo la Tanganyika. Asante sana, karibu kufuata matangazo yetu mengine. Nyuma ya kamera mwite Pepe Ulonja. Kwaheri.